Poppin, karibu katika POPKUBWA, time ya kupata popping stories kutoka hapa TZ, Africa and all over the world. Barnaba aelezea maana ya Nampaga #DoggyStyle. Siku ya jana mkali wa vocals na utunzi Barnaba Boy aliposti cover photo ya wimbo inayosomeka Nampaga #DoggyStyle. Posti hiyo pamoja na wimbo vilisambaa haraka sana mitandaoni. Sasa Barnaba ameongea na Baab Kubwa na kuelezea maana ya wimbo huo.
Mara nyingi nimekuwa nikifanya nyimbo nyingi za kuinspire watu na kuelimisha na watu kuburudika vile vile. Nimekuwa mtu nimewekwa kwenye side ya kufanya nyimbo fulani za taratibu, zoko na sio za vurugu. When it comes to business, watu wengi wamekuwa wakitoa comments, bwana Barnaba, mbona ufanye muziki ya kuchangamka kidogo, tunataka tucheze club. Of course mimi naelekea kwenye kilele cha kutoa albamu yangu inaitwa Lover Boy Gold 88, kama itakuwa ni nyimbo kubwa. Na nimekuja kugundua kwamba Watanzania wanapendaga upumbavu zaidi kuliko vitu ambavyo viko vina maana zaidi. Kwa hiyo sasa lazima uende nao sawa tu wanavyotaka wao. Sikunena mabaya, lakini nimefumba mafumbo na misamiati na nimezungumza methali kama mwandishi, na kama watu wanaamini naweza katika nyimbo za Shilole, nyimbo za wanazosikiaga kwenye watu wengine nawaandikia, basi hata mimi naweza nikaimba huu muziki. Na hapa nimeonyesha tu watu kwamba naweza kufanya huu muziki, lakini nimefanya for you guys. Kwa wale mtakaopenda enjoying, chukueni, it's all about good music. The good thing is video inatoka Jumamosi. Wachekeshaji wengi humo ndani wapo, kuna vitu vya ajabu, ni vitu ambavyo watu hawajai kumtegemea Barnaba akifanya.
Wema Sepetu siwezi kuimba. The long term bongo superstar Wema Sepetu amefunguka na kukiri kwamba yeye hajui kuimba kabisa. Hii imekuja miezi kadhaa baada ya wimbo wa msanii Haitham unaitwa Playboy kutoka ukiwa na maelezo kuwa Wema ameshirikishwa, lakini katika wimbo huo Wema amesikika tu katika outro, intro na back vocals na kuzua maswali mengi sana kwa mashabiki wake. Diamond Platnumz azidi kusogea karibu na mastaa wa Marekani. Hii ni baada ya producer Swizz Beatz kuposti video akimtaja Diamond, kisha Diamond akairepost video ile.
What's up, this Swizz? Shout to all my people in Tanzania. You know what the vibes is. Diamond Platnumz, everybody, we lit. Bally Swizz.
Hii ni mara ya pili kwa Swizz Beatz kuonyesha kumkubali Diamond, kwani mwaka 2015 pia aliposti video ya mwanaye akiimba wimbo wa Nana wa Diamond. Swizz ni producer mkubwa aliyefanya kazi na wasanii wengi kama Jay-Z, Kanye West, Beyonce, Chris Brown na wengine wengi. Justin Timberlake kuperform Super Bowl siku chache baada ya Jay-Z kususia kuperform katika Super Bowl halftime show kwa sababu zinazohusishwa na issues za ubaguzi zinazoendelea nchini Marekani kwa sasa. Taarifa zinasema kuwa Justin Timberlake yupo katika hatua za mwisho za kuchukua nafasi hiyo. Super Bowl show ni kitu kikubwa sana kwa wasanii, kwani inaongezea thamani, lakini pia inaongezea mauzo ya muziki na pia kupandisha dau la malipo katika show. Hii itakuwa mara ya pili kwa Timberlake kuperform katika Super Bowl. Mara ya kwanza ilikuwa miaka 13 iliyopita alipoperform na Janet Jackson. Mapacha wawili kutoka nchini Russia, Adena na Alina Faktiva, wametangaza rasmi kuwa wanahitaji mwanaume tajiri wa kuwa naye. Mapacha hao wako radhi pia kushare kila kitu na huyo mwanaume. Yeah, kila kitu ambacho unakiwaza. Mapacha hao ni maarufu sana mjini Kazan nchini Russia na bado wanasoma chuo kikuu. Adena na Alina wanahitaji mwanaume tajiri wa kuwahamisha Kazan na kuwapeleka Moscow kwa kile wanachosema kuwa wako bored na maisha ya Kazan. Una hela? Drop your comment tuambie unaweza kuishi na mapacha kama wapenzi na kushare nao kila kitu, yani kila kitu. Can you? Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe channel yetu BKTV on YouTube. Check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwaTZ, lakini pia visit our website www.baabkubwa.co.tz. Thank you.